Thamani yako wewe ni nini? Je, unawezaje kuijua thamani yako na unaipata vipi hiyo thamani yako? Basi leo tuongozane na mimi kwenye kisa kimoja ambacho kilitokeaga hapo zamani kidogo, na imani lazima utaijua thamani yako na utajua namna gani uweze kuishi ili kuitengeneza thamani yako na kujipa thamani ya juu mno. Hapo zamani kidogo palikuwa na kijana mmoja hivi, alikuwa akiishi yeye pamoja na baba yake bwana. Siku moja huyo kijana alimfuata baba yake na kumwambia, hivi baba, mimi thamani ya maisha yangu ni nini? Baba yake akamjibu kwa busara sana, akamwambia, mwanangu, unataka kujua thamani yako? Basi nitakupa hili jiwe, nenda nalo sokoni, na ikiwa mtu yoyote anakuuliza bei yake, wewe usitoe neno hata moja. Cha kufanya, nyosha vidole viwili juu, then kaa kimya, usiseme kitu chochote. Basi kijana huyo mdogo akafanya kama baba yake alivyomwambia, akaenda sokoni, akatembea huku na huko. Then kuna mwanamke mmoja akamuona na kumwendea, akamuuliza bei ya hilo jiwe ni shingapi. Kijana hakujibu kitu, ila alifanya kama alivyoelekezwa na baba yake, akanyosha vidole viwili juu. Basi yule mwanamke kuona vile vidole viwili juu akasema, basi nitalinunua kwa shilingi 2000. So kijana huyo mdogo alishangazwa sana, akakimbia na kurudi kwa baba yake, akamwelekeza jinsi alivyokutana na huyo mwanamke. Then akasema mwanamke huyo alikuwa analitaka hili jiwe kwa shilingi 2000. Baba yake akamwambia, oh, sawa, umefanya kama nilivyosema. Baba yake akamwambia tena, nenda na hili jiwe kwenye makumbusho, na ikiwa mtu yoyote akiuliza bei usitoe neno, nyosha vidole viwili juu kama ulivyofanya hapo awali. So kijana akafanya tena kama alivyoambiwa na baba yake, akaenda nalo lile jiwe kwenye maeneo ya makumbusho. Zikapita kama dakika 20 hivi, akawa amekuja mzee mmoja hivi kavalia suti na akamuuliza, jiwe hilo unaliuza kwa bei gani? So kijana hakujibu, akafuata maelezo ya baba yake, akanyosha vidole viwili juu. So mwanaume yule aliyevalia suti akasema, nitalinunua ile jiwe kwa shilingi 200,000. So kijana akashangaa, akakimbia kwenda kumwelekeza baba yake spidi mno kwamba baba, leo nimeenda tena kwenye maeneo ya makumbusho kama ulivyosema, lakini cha ajabu kuna mzee amekuja amelitaka hili jiwe kwa shilingi 200,000. So like nime be surprised. Baba yake akamjibu, sawa mwanangu, sehemu ya mwisho nayotaka uende ni kwenye duka la vitu vya thamani, na ikiwa yoyote atauliza bei ya jiwe hilo, nyosha vidole viwili juu, usiseme chochote. So kijana akafanya kama alivyoelekezwa na baba yake na akaenda tena kwenye duka la vitu vya thamani na jiwe lake. Alipoingia tu kulikuwa na mzee mmoja amekaa kwenye meza. Mzee yule alipomuona tu dogo alipata shauku na kupaza sauti, mwanangu, mwanangu, jiwe ambalo nilikuwa nalitafuta maisha yangu yote wewe ndo unalo. Kisha yule mzee akamuuliza, nikupe kiasi gani kwa jiwe hilo? Kijana hakujibu kitu chochote, yeye akanyosha vidole viwili juu kama alivyoambiwa na mzee wake. Basi yule mzee akasema, nitalinunua hilo jiwe kwa shilingi milioni 200. So kijana alishangaa sana, then akakimbia kwa baba yake speed mno, akaenda kumwambia baba, yule mzee kwenye duka la vitu vya thamani kaniambia analitaka hili jiwe kwa shilingi milioni 200. So baba yake akaja akamwambia, unaona mwanangu, sasa umeanza kuelewa nini maana ya thamani yako. So imani yangu mimi ni kwamba jinsi kijana alivyoelewa maana ya thamani ya maisha yake, nawe pia nadhani utakuwa ushaelewa nini maana ya thamani yako. Hivyo basi mazingira ambayo unakuwepo au mazingira ambayo unajiwekea ndio yanaamua msingi mkubwa sana wa kupima hiyo thamani yako. Kwa mfano, unaweza ukakuta suruali ambayo inauzwa shilingi 5,000 Kariakoo, lakini ukija sehemu ya Mlimani City ukakuta suruali hiyo hiyo haijaongezeka kitu wala haijapungua kitu, ikauzwa shilingi 15,000. So sehemu au mazingira ambayo unajiposition au mazingira unayojiwekea wewe ndio yanaamua thamani yako iweje. Hivyo wakati unavyotengeneza mazingira sahihi na unavyojitengenezea mazingira ambayo ni mazuri, ndio thamani yako inazidi kuongezeka au inakuwa vizuri zaidi. Kama tulivyoona, alienda sokoni Ilala akaambiwa ni shilingi 2,000 lile jiwe, lakini lile lile jiwe alivyolipeleka sehemu wanalonunua vitu vya thamani wakamwambia tunalitaka kwa shilingi milioni 200. So hapo utaenda utapima wewe kwamba thamani yako inakaa wapi, mazingira yapi unaitengenezea thamani yako. Pia jinsi unavyokuwa adimu ndio thamani yako inazidi kupanda juu. So hakikisha kuwa miongoni mwa watu ambao inakuwa vigumu sana kuwapata, na wewe inakuwa ni sehemu ya watu hao. Sio mtu Anakupata muda wowote, anakupata kwa namna yoyote ile. Make sure unajitengenezea uadimu fulani hivi, then thamani yako itapanda juu. Kwa mfano, tukichukua tu tunda la embe na apple, unaweza kukuta embe ni tamu sana ukilinganisha na apple, lakini bei ya embe ipo chini sana kwa sababu ni rahisi sana kupatikana. Lakini apple kwa vile imekuwa adimu, bei yake imekuwa juu, licha ya kwamba utamu wake huenda so kama embe. So unavyokuwa adimu ndo the way thamani yako inazidi kwenda juu. Lakini pia ujuzi ulionao una nafasi kubwa sana katika kuongeza thamani yako. Hakikisha kuwa unakuwa na ujuzi wa mambo kadha wa kadha, hasa katika vitu ambavyo unavipenda na vyenye msaada kwenye maisha yako. Kwa namna hiyo unaweza ukafanya thamani yako ikawa ina upgrade day to day. Na pia kuwa na uzoefu wa kitu fulani hivi. Hii pia itakusaidia sana katika kuongeza thamani yako. Kila kitu kikiwa kipya kwako itakupunguzia thamani yako kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo usiogope kuthubutu ili uweze kupata uzoefu wa jambo fulani. Make sure unakuwa una knowledge za extra, then unakuwa una vitu ambavyo unajiongezea wewe, ila make sure unavipenda na vinatumika kwenye field za maisha yako. So asante sana na tunasema karibu sana Swahili Quest. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia. Kwa ambaye bado hujasubscribe, unaweza ukafanya hivyo ukasubscribe, then tukawa tunaendelea kwenye madarasa mengine ya kupeana 1 2 3.